Thursday hiyo fellowship.
Ah, halo.
Yes. Nitakupigia.
Bwana asifiwe.
Shalom, Dad.
Uko salama?
Yes.
Ah, mimi nimekuwa nikizunguka zunguka hapa na pale, nikakuona nikasema washa niseme hi.
Okay. Asante, nimeshukuru.
Eh?
Yes.
Oh, so unafanya nini peke yako?
Nilikuwa nimekuja kuosha kanisa, ndio sasa nimemaliza, niko natulia tu nikipanga mkutano ya Thursday.
Okay. Oh, okay.
Yes.
Ah, nice. Kwa hivyo nyinyi ndio mnaosha kanisa.
Yes, Dad.
Ah, beautiful, beautiful. Hiyo kanisa ni safi kabisa kama wewe.
Asante, Dad.
And by the way, you are beautifully and beautifully made.
Thank you. Thank you, Dad.
Ni so swali ya bio.
Yes.
Uko na mtu?
Niko na mtu.
Oh.
Actually niko engaged.
Oh, ah, congratulations.
Eh, asante.
Sasa uko engaged na hawa vijana wa kanisa ama vijana wa huko nje?
Actually huyu ki mmoja tu.
Kim ndio amekuengage?
Yes. Ndio, Dad.
Ah, sina ubaya lakini dada nikumbushe jina, ati unaitwa nani?
Nancy.
Nancy.
Yes.
Dada Nancy, sio kwa ubaya lakini Kim hakuna mahali atakupeleka. Kim maisha yake gumu maisha, yani mimi ndio namuombeaga kila siku. Kim anakujaga kwangu nimuombee. Sasa kuliko uende kwa mtu mwenye anaombewa, si ukuje kwa mwenye anaombaga hiyo direct, eh?
Ai, Pastor.
At least maisha, kwa sababu naona kitu hii inakaa mzuri sana kuliko ikue hivi hivi. Mimi I can be able kukulinda vizuri.
Si tunasaidiana tu maisha.
Hakuna mambo na kusaidiana maisha. Wacha nikuambie dada Nancy, eh? Mimi nataka uwashe kuochaga kanisa, eh? Ukuwe unaketi pale hivyo karibu na mama kanisa, hapo karibu muko hivi na hivi, yani ukuwe nyumba ya pili.
Unamaanisha aje, mchungaji?
Si namaanisha haya mredi naweza kakuweka vizuri.
Ai dad, hapana. Hapana dad.
Eh? Hapa hata sitaki kwaje uaje kuniita dad.
Hapana.
Nataka sasa uwajake kuniita zedade, eh? Si ndio? Hii mambo ni kupakana dada Nancy.
Lakini mchungaji nikuulize, huwezi kula kondoo.
Eh, hapana, sikuli kondoo mimi, hata siku hapo kwa kukula kondoo. Eh, ni kusema nasema naweza taka kukuweka vizuri, kukulinda vizuri. Hmm? Angalia hata dada Nancy, Solomon. Kwani Solomon alikuwa na wangapi? Hmm?
Huyo ni Solomon, wewe ni mchungaji.
Sijakataa, sijakataa, lakini mpaka ameandikwa kwa Biblia.
Ai pastor, hapana. Kwanza mbona una preach water alafu wewe unakunywa wine?
Mimi waini yenye nakunywaka peke yake ni ile ya harusi yenye haina alcohol. Hizi zingine sikuzagi.
Ai mchungaji.
Ni ile tu unajua, nikiona kitu mzuri lazima pia niseme. Eh?
Ai pastor, wacha nikwambie tu ukweli.
Eh, yes.
Najua we kama mtu wa Mungu uko na weaknesses.
Eh, yes.
So I will do this. I will dedicate my 21 days of fasting just for you.
Eh.
Lakini mi hizo mambo zingine hapana.
Ah, hata kuguza tu kidogo. Ah, tutusishana natu watu wa kanisa tunakauchaga, lakini ni kazuri.
Dunia kanisani, badala kanisa duniani.